Shughuli ya leo haijafuta sherehe zetu za Bibi Titi Mohamed. Leo nimesema nije kwa mapenzi nilionayo kwenu ninyi ndugu zangu, babu zangu, bibi zangu, mama zangu, watoto wangu, vijana wangu, dada zangu. Leo nimesema nije nizungumze nanyi. Leo nimesema nije niatoe ya moyoni kwenu. Ninawapenda sana ndugu zangu wa Rufiji. Ninawapenda, nimewashiba kwenye moyo wangu. Akina mama, vijana, watoto, wazee, nawapenda sana. Shughuli yetu iko pale pale. Na mwaka huu itakuwa ni komesha kabisa. Mwaka huu mwezi wa 12 itakuwa komesha kabisa. Mwaka huu shughuli yetu iko pale pale. Shughuli hii mwaka huu naona uwanja huu umejaa, sijui tuende wapi. Sijui tuende wapi. Na nimwelekeze mkurugenzi katika mipango yetu sasa tulionayo baada ya mwaka 2025 ni kujenga uwanja mzuri wa kisasa ambao tutakuwa tunakutana kama hivi. Waheshimiwa madiwani, mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wote, tuliweke hili kwenye ajenda, tuanze mipango. Mkurugenzi wapeleke madiwani Kinondoni, waende wakazungumze na mkurugenzi wa halmashauri wa manispaa ya Kinondoni, wakazungumze na madiwani wa Kinondoni, wapeleke hawa ili watuambie Kinondoni wamewezaje kujenga uwanja wa kisasa, kwa sababu sioni ni waweke wapi. Uwanja huu umejaa, uwanja umejaa kwa mapenzi yenu kwangu, mapenzi yenu kwa rais wetu Dr. Samia. Sijapata kuona umati huu katika uwanja wa Ujamaa, umejaa, uwanja umejaa. Sasa tujipange, tujenge uwanja wa kisasa ambao tutautumia kwa ajili ya mikutano, ambao tutautumia kwa ajili ya kuzungumza kama hivi, ambao tutautumia kufanya sherehe mbalimbali, mazungumzo yetu mimi na ninyi. Na kwa kuwa tumeamua mwezi wa 12 kukutana na kila Mrufiji, Warufiji wote walioko Tanzania nzima, na hii kazi hii ninamkabidhi Bwana Kiolobele. Bwana Kiolobele, utafanya kazi hii kuhakikisha kila Mrufiji tumekutana hapa kwenye sherehe za Bibi Titi Mohamed mwaka huu. Mwaka huu tunataka tufanye komesha. Ndio, mwaka huu tunataka tufanye komesha. Wameniambia rafiki zangu kwamba kutakuwa na mchele kilo 10,000 watu wale wiki nzima. Wameniambia rafiki zangu kwamba mwaka huu wanataka tuchome nyama hapa ng'ombe 50. Watu wachome nyama na wale vizuri kabisa. Na mwaka huu tumesema itakuwa ni komesha. Sasa najiuliza sherehe hizi tuzifanyie wapi, kwa sababu hatuna uwanja wa kufanya. Uwanja umejaa. Tufanyie wapi? Niambieni, sijasikia kule mwisho. Tufanyie wapi? Tufanyie wapi?